Habari za wakati huu mtazamaji wa Sauti Digital, karibu katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Lakini machache kati ya mengi tuliokuandalia kwa siku ya hii leo ni pamoja na viongozi wapya watakiwa kusikiliza na kuzitafutia ufumbuzi kero za wananchi. Kigogo nchini Rwanda atemwa katika uchaguzi wa Julai 15 mwaka huu. Na hapo baadaye katika michezo, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Ali Samatta aachwa nje ya kikosi hicho. Hayo ni machache tu kati ya mengi tuliyokuandalia katika uchambuzi yakinifu wa matukio na taarifa kwa siku hii leo. Atakaye kuongozea gurudumu hili kwa siku hii leo, jina langu ni Dennis Samora. Na sasa tuanze uchambuzi wa taarifa zetu tukianzia nchini Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi na watendaji mbalimbali wa serikali kushughulikia mapema migogoro na changamoto zinazowakabili wananchi kwenye maeneo yao ya kazi. Rais Samia ameeleza hayo hii leo jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza kwenye hafla ya kuwaapisha viongozi mbalimbali aliowateua katika uteuzi wa hivi karibuni.
Migogoro ya ardhi inasababishwa na huko, lakini pia kauli zenu wakubwa, wakuu wa wilaya, anakwenda mtu anatoa tu kauli, na akitoa kauli ikifanyiwa kazi tayari upande mwingine wameudhika, mgogoro wa ardhi umeanza. Kwa kuna vimigogoro vingi vya kutengenezwa na nyie wenyewe, nendeni kasimamieni yaondoke. Lakini kubwa zaidi, haki tu za watu. Wakati Makonda anazunguka, kuna kibibi nadhani ilikuwa kaskazini, anasema nyumba yangu wamenihamisha, lakini nyumba yangu mwenyewe kila napokwenda sipati, nakwenda wilayani sipati, nakwenda wapi wananiona mzee, mimi nakwenda wapi na wajukuu, wazazi wao wamekufa wameniachia. Unamsikiliza ule mtu unasema hao walioko huko hawana, yani hawakumbwa na moyo, hawamsikilizi huyu bibi, hawasikii hii shida ya huyu bibi. Yani watu wamekufa kabisa kule, hisia haziko. Watu wana shida, wananyang'anywa, wanadhulumiwa, hisia haziko.
Katika hatua nyingine, Rais Samia amesema kuendelea kushughulikia changamoto ya upatikanaji wa sukari hapa nchini na kuwataka viongozi na watendaji wa serikali kuanzia ngazi za halmashauri, wilaya na mikoa kushughulikia swala hilo kwa kufuata maelekezo ya serikali.
Swala jingine lililopo sasa hivi sukari. Tunashukuru sukari tayari imesambaa na sukari nyingi zaidi tumeiagiza inakuja, nendeni kasimamieni bei. Lakini wale watukutu shughulikaneni nao, shughulikaneni nao. Kama mnakula nao kuanzia sasa acheni. Kama ndio wanaokugaieni vifedha huko vya kufanya nini, kuanzia sasa acheni, shughulikieni wananchi. Sukari ipatikane, mambo yaende.
Tuendelee kusalia ndani ya mipaka ya taifa la Tanzania. Serikali imekusudia kuendelea kuboresha miundombinu ya sekta ya elimu hapa nchini ili kuwezesha sekta hiyo iendelee kutoa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya taifa. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko ameeleza hayo hii leo jijini Dar es Salaam kwenye hafla ya uzinduzi wa programu ya kuboresha kada ya elimu hapa nchini.
Programu hii italeta mabadiliko katika ujifunzaji jumuishi kwa kuboresha mipango ya usimamizi, usawa wa kijinsia katika kada ya ualimu pamoja na mazingira bora ya kufundishia na kujifunzia. Uwekezaji wowote utakaofanya kwenye elimu, kama hautamgusa mwalimu, uwekezaji huo unaweza kuonekana kwenye karatasi, lakini hauwezi kuonekana kwenye matokeo halisi. Mwalimu ndiyo driver au kiongozi wa rasilimali nyingine zote zinazowekwa kwenye mfumo wa elimu.
Naibu Waziri Mkuu Biteko pia amesema kuwa serikali inafanyia kazi changamoto zinazowakabili walimu hapa nchini.
Tutafanya kila tunaloweza kuhakikisha kwamba yale mambo yanayowahusu walimu yanafanyiwa kazi kwa kasi, ili walimu hawa tuwapunguzie changamoto zilizoko, wabakishe kazi moja ya kusomesha na kutatua changamoto ya watoto wetu.
Kwa upande wake, Rais mstaafu wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Mrisho Kikwete ametoa wito kwa wadau mbalimbali wa elimu hapa nchini kuendelea kushirikiana na serikali katika kutatua changamoto zinazoikabili sekta hiyo.
Ni serikali yenyewe inayosema tunataka kufanya hili, tunatafuta sisi ufadhili. GP inatafuta fedha kwa ajili hiyo. Ufadhili wa GP unaashiria sio tu msaada wa kifedha, lakini ni uthibitisho wa imani kubwa ambayo imekuwa ikionyeshwa kwa ushirikiano huu. Hata hivyo, kazi yetu ya pamoja haijesha.
Watoto wa Tanzania wanaotegemea uwezeshaji kutoka sekta, kutoka kwetu sisi sote wawili ni bado upo. Kila mtoto nchini Tanzania anapaswa kuwa na ujuzi na maarifa, technical skills, unaohitajika katika kufanikiwa katika karne ya 21.
Na sasa tuelekee hadi jijini Mwanza. Katika kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya ikiwemo huduma za kibingwa, serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 4 katika bajeti ya mwaka 2023-2024 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Ukerewe jijini Mwanza. Hayo yamesemwa hii leo na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu wakati wa ziara katika mkoa wa Mwanza alipoambatana na kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na masuala ya Ukimwi chini ya mwenyekiti wa kamati hiyo Stanislaus Nyongo. Aidha, amesema kuwa fedha hizo zimepelekwa mkoani ili watangaze tenda ya kupata mshauri na mkandarasi wa kujenga hospitali hiyo ili watu wa Ukerewe wapate huduma zote za afya karibu, ikiwemo huduma za kibingwa kutoka hospitali ya Ukerewe. Katika hatua nyingine, Waziri Ummy amesema kazi ya Rais Samia inaonekana kwenye dawa, vifaa tiba, watumishi pamoja na maeneo mengine mengi makubwa yaliyofanya katika sekta ya afya hapa nchini.
Na sasa ni habari za kimataifa.
Na sasa tugeukie siasa za Umoja wa Mataifa. Mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula WFP Jean Martin Mbua amesema watu milioni 4 wanakabiliwa na kitisho kikubwa cha njaa kutokana na ukosefu wa usalama wa chakula nchini Haiti. Mbua ameyasema hayo katika mkutano na waandishi wa habari kwa njia ya mtandao na kuongeza kuwa watu milioni 1 miongoni mwao wanakaribia kabisa kutumbukia kwenye janga la njaa nchini humo kutokana na kuongezeka hivi karibuni kwa machafuko yanayosababishwa na magenge ya uhalifu. Aidha, ameongeza kuwa jumla ya watu walioachwa bila makazi nchini humo wamefikia watu 360,000 na Umoja wa Mataifa unasema nusu ya watu hao ni watoto. Mkurugenzi huyo wa WFP amesema chakula katika ghala lake nchini Haiti kitamalizika ndani ya wiki chache zijazo ikiwa bandari haitofunguliwa tena kwa ajili ya kuingiza mahitaji ya kibinadamu. Na sasa tuelekee hadi nchini Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa yuko tayari kutumia silaha za nyuklia ikiwa kuna kitisho dhidi ya mamlaka, uhuru na uhai wa taifa hilo. Rais Putin ameyasema hayo hii leo katika mahojiano na televisheni ya taifa na kueleza kuwa anatarajia kwamba Marekani itaepusha kuongeza mgogoro wowote unaoweza kuchochea vita vya silaha za nyuklia. Rais huyo wa Urusi amesisitiza kuwa vikosi vyake vya kutumia silaha hizo viko tayari, lakini pia alipoulizwa ikiwa amewahi kufikiria kutumia silaha za nyuklia katika uwanja wa vita nchini Ukraine, amesema kuwa hakuna haja ya kufanya hivyo. Katika hatua nyingine, ameeleza kuwa ana imani Moscow itafanikiwa kutimiza malengo yake katika vita hivyo vya Ukraine na kwamba mlango wa mazungumzo uko wazi na makubaliano yoyote yatahitaji kwanza ahadi thabiti kutoka nchi za Magharibi. Na sasa turejee ukanda wa Afrika Mashariki. Mahakama ya Rwanda leo imefutilia mbali ombi la kurejesha haki za kiraia za Victoire Ingabire, mwanasiasa wa upinzani nchini Rwanda na mkosoaji wa Rais Paul Kagame, uamuzi ambao unamzuia mgombea huyo kushiriki katika uchaguzi wa urais Julai 15 mwaka huu. Mwanasiasa huyo wa upinzani mwenye umri wa miaka 55 ambaye hawezi kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo kabla ya miaka miwili, alinyang'anywa haki yake mara baada ya kupatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo cha miaka 15 jela mnamo mwaka 2013 kwa kula njama dhidi ya mamlaka kupitia ugaidi na vita. Mwishoni mwa juma lililopita, rais anayemaliza muda wake nchini Rwanda Paul Kagame aliidhinishwa na chama chake cha RPF kuwania muhula mwingine katika uchaguzi wa Julai 15, siku moja kabla ya mwanasiasa wa upinzani Frank Habineza kutangaza kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha kiti cha urais. Frank mwenye umri wa miaka 47 alikihama chama tawala cha Rwanda Patriotic Front RPF mwaka 2009 na kuunda chama chake Green Democratic Party, jambo lililotajwa kumuingiza matatani. Taarifa zinasema kuwa uchaguzi wa Julai utampa tena ushindi Paul Kagame aliye madarakani tangu alipotoa madaraka mwaka 2000. Na sasa tutamatisha mkusanyiko wa taarifa zetu kwa kuangazia yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Hemed Suleiman hii leo ametangaza kikosi cha timu ya taifa kitakachosafiri hadi nchini Azerbaijan kushiriki michezo miwili ya FIFA Series ya mwaka 2024. Katika kikosi hicho kilichotangazwa hii leo, nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta pamoja na beki wa klabu ya Yanga Dickson Job wameachwa nje ya kikosi hicho.
Kwa hivyo kazi yangu kubwa kama ambavyo kaongea kwamba kaimu kocha ni kutaja kikosi tu.
Kile ndo kitu kikubwa ambacho kimenileta hapa. So goalkeepers: Aishi Manula Simba, Abdultwalib Msheri Young Africans, Kwesi Kawawa Syrianska FC Sweden. Mabeki: Bakari Mwamnyeto Young African, Ibrahim Mohamed Bacca Young African.
FIFA Series ni michuano mipya ya kirafiki ya mwaliko inayoandaliwa na FIFA inayohusisha timu za taifa ambazo zitacheza mechi za kirafiki dhidi ya timu kutoka mabara tofauti na itafanyika mwezi Machi ya kila mwaka, ambapo mwezi huu Machi mwaka 2024 ndio anafanyika kwa mara ya kwanza. Michuano hiyo itazileta pamoja timu za taifa za wanaume katika mfululizo wa michuano midogo inayohusisha timu za kutoka mashirikisho ya soka ya mabara sita yanayosimamiwa na FIFA, huku kila kundi litakuwa na timu nne na michuano itafanyika katika kituo kimoja ikitumia muda wa mapumziko ya ligi kupisha mechi za kimataifa. Na kwa nukta hiyo ndivyo tunavyotia nanga katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Dennis Samora. Uwe na wakati mwema.